Magoli 3 mechi ya kwanza na Algeria. Kwa hiyo hata Niger alikuwa juu licha kwamba alikuwa hana alama, lakini alifungwa magoli machache, goli moja. Kwa hiyo ametoka nafasi ya mwisho, nafasi ya tano mpaka nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi, kitu ambacho kinaenda kutoa picha ya mechi ijayo. Mechi ijayo Uganda ukiangalia kwa ratiba inavyoonyesha tarehe 11 mwezi wa 8 dhidi ya Niger. Niger ambao hawana alama mpaka sasa, maanake walifunga mechi iliyopita dhidi ya Guinea. Kwa hiyo Uganda wakipata ushindi dhidi ya Niger, maanake wanaweka mazingira mazuri ya kuitafuta hatua ya robo finali, maanake watafikisha alama 6. Kwa hiyo nafikiri mechi ya leo ilikuwa ni mechi muhimu kwao. Ndio maana ukiangalia hamasa kuanzia ndani ya uwanja kwa wachezaji, technical staff, benchi la ufundi, lakini kwa wananchi wa Uganda vile vile ilikuwa ni kubwa sana. Kila moment ambayo walikuwa wanafanya wanapongezwa, akikosea wanapongezwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri kimeenda kuwaleta katika matumaini mazuri ya kuitafuta katika hatua ya robo finali, na imekuwa kiwango bora kwa baadhi ya nyota kina Okello, mpaka ambao wameingia benchi wamekuwa wanafanya vizuri.
Kwa upande wako Mpoma, Uganda wamekusurprise kwa kiwango gani?
Kwa kiwango kikubwa sana. Yaani unajua tumeona mechi yenye ladha ya robo finali. Uganda wamefanya kila kitu kwa usahihi, wametumia nafasi vizuri, japo wamepoteza pia clear chances nyingi, lakini zile ambazo walizozipata ngumu wao ndo wamekwamisha mipira wavuni. Kwa hiyo tunawapongeza wana Afrika Mashariki wenzetu. Na sasa hivi hili kundi linaanza kutoa picha tofauti, kwa sababu ukimtoa Niger akacheza mechi moja kafungwa, hajaja kwenye uwanja kwa ajili ya mechi ya pili.
Mechi ya pili na Uganda.
South Africa akacheza mechi moja leo katoa sare. Uganda leo mechi ya pili amefunga moja ameshinda moja. Algeria akashinda moja akadraw moja. Kwa hiyo kundi hili mpaka sasa hivi alionyeshi kwamba zile timu mbili ambazo unaziona zina uhalisia wa kwamba tayari zinakuwa kama zinaweza kuongelewa kuqualify kwenda mbele. Nafikiri mechi zinazofuata, mechi za tatu ndio zitatoa picha ya kundi hili. Kwa ujumla Uganda leo wameweza kuwa na ukomavu wa hali ya juu kwa sababu inaonekana kimbinu walikuwa sawa, wanafanya vitu kwa usahihi, mikimbio yao ilikuwa mizuri na yenye uhakika, pasi walizokuwa wanapiga fupi fupi lakini zote zina uhakika. Lakini pia leo Allan Okello ameonyesha namna gani kiungo wa ushambuliaji unatakiwa uwe unafanya vitu vyako kwa usahihi na kwa haraka zaidi. Amecheza vizuri na kwa ujumla wamecheza vizuri, lakini pia yule Ivan aliyofunga goli la tatu, yule mali imo, kwa sababu goli lile la tatu unajua lilikuwa kwenye mazingira magumu, maana mabeki wote walikuwa wamevutika wanamfuata yeye, lakini aliweza kudeshi kama anatoa pasi na kipa akadondoka na akafunga goli kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo Uganda naona sasa wanaanza kurudi zile Uganda ile enzi ya kina Misikiza, kina Emmanuel Arnold Okwi, Uganda ya kina Khalid Aucho, kina Taddeo Lwanga, wanaanza kuirudisha ile cream kwa sababu ilipotea hapa kati kidogo, lakini unaona sasa hawa vijana wanaoingia wanaanza kurudi kwenye ile Uganda ambayo ilikuwa inaleta ushindani wa hali ya juu.